Na mtazamaji, kiongozi wa upinzani Raila Odinga leo ameonekana kubadili mbinu katika msukumo wake dhidi ya serikali ya Rais William Ruto kwa kuilaumu kanisa, hasa kanisa la ACK, akilikosoa kwa kile anasema ni kushindwa kuwatetea Wakenya kutokana na ugumu wa maisha. Akizungumza katika kanisa la ACK St. Stephen's huko Kisumu, kinara huyo wa Azimio amesema kuwa amekataa kukaa kimya Wakenya wakiumia kutokana na gharama ya juu ya maisha. Alisema makanisa kama Katoliki na baadhi ya viongozi wa kanisa la ACK hapo zamani walikuwa mstari wa mbele kuzungumza kuhusu hali ya uchumi wa kitaifa, suala ambalo lilionekana kunyamaziwa kwa sasa. Kwa upande wao, kanisa limejitetea likisema kuna mgawanyiko kwa uongozi wa kanisa na kukosa kuwapiga msasa wanasiasa.
The church needs to speak. The late Archbishop Okondo, we remember. We remember Bishop Muge. We remember Bishop Gitari. These are the clergy that were prepared to stand up and speak the truth at the time when to speak the truth was actually seen as treason. But they spoke the truth to power.
The situation in this country is so bad because the leadership of this country has decided to dip themselves in corruption, and therefore whatever they do, even if they raise taxes to whatever level, they will never be able to collect revenue to offer services to this country.
Stop this expensive kalongolongo taxation, where even a young man who gets married pays a tax to the government. People will not get married. They will just come and stay together. Very soon they will come, if you have a child, we tax that one.
During campaigns, I think people lie, and this has been exhibited so much in this country that when people are seeking for political posts, they can say anything. Check on what the president himself said before campaign and what he's saying now. They are two different things. And I think he used the church as a platform to climb the ladder. And maybe now he doesn't need the church. And I think that is why we are where we are. We also accepted to be used. So next time, I think the church must be very careful. Whoever comes in the name of God, God may not be the true prophet.